Kawa kama dawa. Hii ni Timamu TV, kamera za Timamu TV leo hii kwenye usiku mnene zimemulika mtu mzima Msaga Sumu. Tuko naye hapa kuyajua mengi mazuri kutokea kwake, harakati za mziki kwa sasa hivi mambo yanaendaje? Brother, mambo vipi?
Beba ni poa, inakuwaje?
Kama kawa.
Kama dawa.
Bwana mkongwe kwenye game, lakini mpaka leo bado watoto wadogo unawasumbua. Kipi kinakufanya uendelee ku maintain mzee?
Kwanza nidhamu. Nidhamu, kuheshimu ambaye watu waliotangulia, afu kingine kuto kukurupuka kwenye kutoa nyimbo. Kwa sababu je, ukitoa nyimbo kwa muda ukatokea mida ya mwaka, miezi inakaa inaenda, hata washabiki wenyewe wanakuwa na hamu kutoka gani Msaga Sumu, mbona yuko kimya sana. Ile mimi napa fursa ya kujipanga kutoa kumbe kitu gani washabiki wanataka. Kwa hiyo ukifanya ukiwini vitu hivi tu, kumbe kuangalia washabiki wanataka nini na nidhamu, kutangua tangulia wale wakubwa. Nazungumzia wakubwa wa muziki, ina maana kama Bongo Flava kuna watu wametangulia mataalabu ni. Ukiwa na heshima nao basi unadumu muda mrefu sana.
Kwenye game yako ya Singeli umekuwa mtu ambaye single baada ya single. Tutegemee album siku moja kutoka kwako, maana tunaona tu wasanii wa Bongo Flava wanaachia album. Huku kwenye Singeli hatujasikia kitu kama hiko. Vipi, una utaratibu kama huo mzee?
Utaratibu upo kwa sababu mimi nataka niwe mwanzishi wa kila kitu. Ninapozungumza mwandishi wa kila kitu, kumbe nimeanzisha Singeli, nimeanzisha Kigodoro. Kwa hiyo nataka nianzishe tena pia kwenda kuanzisha kwenye nani, kwenye albamu ya Singeli. Mimi ndio nitakuwa mtu wa kwanza. Hilo swala lipo na najiandaa, najipanga tu.
Kuna watu wanasema kwamba wao ni wafalme kama Dulla Makabila, Sholo Mwamba. Wewe unaposema mwanzilishi, maana yake hao watu unakubaliana nao ni wafalme au ndo wanaita tu story mzee?
Kikawaida mfalme hawezi kuwa wawili au watatu, mfalme ni mmoja tu. Unajua mtu ukataze kusema anachotaka. Mtu mwingine anaweza akajiita rais, mwingine mbunge, diwani, kila anajulikana rais, rais, mbunge, mbunge, waziri, waziri, yani nani, mkurugenzi, mkurugenzi, mfalme ni mfalme. Mfalme kwa mmoja tu katika maisha. Mfalme wa Singeli hakuna zaidi yangu, mfalme wa Uswahilini ambaye ni Msaga Sumu. Na jina sio nimejipa mwenyewe. Uraia wenyewe ndio wamenikabidhi kwamba bwana wewe ni mfalme. Wana majina mengi ya kunipa, mfalme wa raza, mfalme wa burudani, mfalme wa muziki wa Singeli, mfalme wa Uswahilini. Kwa hiyo yani Uswazi wenyewe unapozungumza mwandishi unaweza kama watu walioanzisha Bongo Flava kina Sugu, ndio mtu kama mimi nimeanzisha muziki.
Kutoka Uswazi yenyewe.
Hakuna mtu yoyote alianzisha muziki, mimi ndio nimeanzisha muziki, na ndio maana unajua vizuri muziki kuliko mtu yoyote.
Kwa hiyo kwa namna hiyo watoto tu wanakosa heshima au wanashindwa kutambua mchango wako mzee.
Kama nilivyoongea, unajua ndio maana nikasema mimi sitaki hata kama usiniheshimu mimi, lakini uheshimu wale ambao wakubwa walikutangulia kwenye muziki. Kwa hiyo hata kama mimi unaona nafaidi sana kuniheshimu mimi, basi uheshimu hata baadhi wengine, lakini wao wanavimbia watu wengine ukiacha mimi. Kwa hiyo kwa vile huwezi kufika mbali. Unajua mimi mwenyewe ni mtu wa Singeli, lakini niko karibu sana watu wa Bongo Flava, niko karibu sana watu ambao wanapiga taarabu, watu wa muziki, wanani wa dansi, vitu kama hivyo, unapata njia tofauti tofauti, na maana unadumu sana muda mrefu. Lakini ukiwa kiburi kwa muziki huu uwezo ukafika, matokeo yake ndio unakuja unapotea, unakuja unapotea.
Ukiangalia kwenye gemu nzima ya Singeli, mmekuwa wasanii wengi wanazaliwa kila siku na watoto wanazidi kukua kwenye gemu ya Singeli. Kuna bwana mdogo yoyote ambaye anakusumbua wewe ukiwa kama mfalme mzee?
Yaani ndio maana nikakwambia ni kumbe mimi ni mwanzilishi na majina mengi, lakini mfalme ndio nimepewa na mwenyewe nimelikubali.
Kwa hiyo maana yake hakuna next.
Sana mimi ndio naitwa fundi. Fundi, fundi, shamba fundi, kipaji kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ni ngumu sana kuja kupikiwa na mtu yoyote.
Nyimbo ya Shemeji ni nyimbo ambayo imefanya vizuri sana kwenye mziki wako mzee. Ina uhalisia wowote au ni sanaa tu?
Mimi ni msanii, ndio maana mimi mwimbaji, je, kwanza tujue mimi ni Singeli kile mwimbaji.
Bongo Flava.
Naangalia kumbe watu wana kitu gani. Unajua vitu vinatokea. Mimi hajanitokea, lakini huwa inatokea watu. Ukiacha hiyo nishatokea mwanzo kabisa Mama wa Kambo. Nishaimbaga Mama wa Kambo mwanzo kabisa, watu wakajua imenitokea mimi. Lakini mtu mmoja kupenda kucheza na jamii, watu inawatokea hata kama sitokee. Ndio maana kaambia msanii ni kufundisha watu. Kumbe kuna wengine wanaishi hivi, kwa wengine mabosi, wengine maskini, wengine matajiri, wengine ndio vile. Kwa hiyo mimi nimefundisha kumbe bana hivi vitu vinatokea kweli, shemeji wanategana kweli. Mtu anashindwa kuvumilia. Kuna wengine wanakuwa na imani kumbe wewe kwa wawili mtu kaka yake. Kwa peke yake mtu anavumilia bana, hii itakuwa kesi.
Umekuwa mtu ambaye unafanya vizuri kabisa na watu wanatamani kufahamu harakati zako, maisha yakoje, vipi kuhusu familia?
Kiukweli kwanza mimi wajue kabisa mimi nimeoa, afu mimi nimeoa kabla bado sijaingia kwenye muziki. Nimeoa mimi muda mrefu sana. Nilioa msichana mmoja Tabata Mawenzi, anaitwa Bi Farida, na mtoto wangu mmoja sasa hivi anaitwa Jabiri. Lakini kabla hapo sijakuwa na Farida, mimi na mtoto wa kwanza kabisa anaitwa Sharifa. Huyo nilimpata nje ya ndoa. Kwa hiyo mimi sasa hivi na watoto wawili, baba Sharifa au baba Jabiri. Hakuna asiyojua kwa sababu shughuli yangu ilikuwa kufuru.
Wanaongela sana. Swala zima la serikali kupiga marufuku vigodoro mwisho mpaka saa 6 usiku. Hii vipi mzee, kwa upande wako imekuathiri kivyovyote vile?
Kikweli alikuwa na haki. Kikweli mwanzo niliumba. Unajua mimi uzuri wake kumbe wakati kigodoro kinakatazwa mimi tayari shaika mazingira. Kumbe mazingira nilikuwa tayari nishatoka kwenye kigodoro ninakuja sasa international. Nazungumza international nakuja kwenye sasa kwenye watu ambaye watu wanakusikiza muziki, nazungumzia kama kwenda kutoa tunzo. Na maana mimi zamani muziki wa singeli kwa huwezi kwenda mtu kutoa tunzo, kumkabidhi mtu tunzo. Kama unajua akili za awali zamani ilikuwa tunzo mtu anapewa. Mimi ndio mtu wa kwanza kuchaguliwa kwenda kutoa tunzo. Ndio kufikia hatua ile tu nikajua kabisa kwamba hii ndio safari, kwa sababu ule muziki ulikuwa mgumu kufika pale. Lakini mpaka kufikia pale, kwa hiyo mwanzo mwanzo ilikuwa kidogo ina asili kwa sababu ilikuwa ni mazoea, lakini ikaja baadaye kwa hivyo. Lakini ilikuwa na haki kwa sababu ilikuwa kigodoro sasa ilikuwa sio kigodoro, watu walikuwa wanaita wizi. Unajua watoto walikuwa wanachupikia, walikuwa wana wizi sana, ni kwamba wanasawishi wauni wafanye vurugu, waite mapanga. Sasa vile serikali ikaona au sio muziki, lakini kiukweli sasa hivi baada ya kupeleka muziki kidogo ndio sasa wanauelewa, lakini kweli muziki unaonekana muziki wa kiuni kwa sababu mambo yao ya zamani. Kwa hiyo walikuwa na haki ya kufungia serikali.
Ni kweli unaamini kwamba wewe ni mkongwe na mwanzo kabisa umechange sana biti za taarabu kuweza kufanyia singeli. Ni kweli unaamini kwamba mzee taarabu imepotea kwa sasa?
Taarabu kweli sasa imepotea.
Kwa nini?
Imepotea kwa nini? Uwezo kaamini. Unajua muziki unabadilika, muziki unakwenda unabadilika. Baada ya kuja mimi muziki ya kigodoro, kigodoro kimekuja juu, singeli nazungumzia singeli. Singeli imekuja juu sana na mimi naamini kabisa hata Bongo Flava ilikuja baadaye, ilikuja sana. Ikaja pale kama watoto wanakuja wakaja mbio sana singeli. Lakini ikaja baadaye, sema uzuri wake wa Bongo Flava kuna watu wengi vichwa, afu wanaelewa kitu gani wanachotaka. Yaani umoja wa Bongo Flava ingekuwa kama wa singeli, basi na mimi hata Bongo Flava ingekufa. Lakini
Kwa hiyo maana yake wasanii wa singeli hamna umoja.
umoja, hawana umoja wao kwa sababu
Sasa kwa staili hiyo unadhani kweli mtaendelea kudumu wazee?
hivyo ndio nikasema nini, ndio maana nikasema mimi na jeshi la mtu mmoja. Mimi ndo naweza nikawamudu watu wa Bongo Flava kuliko mtu yoyote, kwa sababu mimi najua kitu gani nachotaka wananchi, afu Bongo Flava mimi najua ni wakamatie wapi. Lakini mtu mwingine yoyote hawezi akafanikiwa hivyo. Labda warudi wawe kitu hiki kimoja. Mimi najitoa kwa sababu mimi tayari nishakuwa mkongwe, alafu ni tayari mimi nina njia zangu. Mimi jue naimba singeli, lakini singeli yangu mimi ni singeli ambayo mtoto anaweza kusikiliza. Lakini wao vijana wanabezi sana kwa vijana wenzao, huu ni nini vile pale. Kwa hiyo inabidi lazima wawe kitu kimoja ndio afike mbali. Bila hivyo kweli muziki utapotea. Na mimi nikiacha mimi ndo kabisa yani. Ide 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 twende. Uilike na kitu gani? Ninune na shida gani? Wenilike na kitu gani? Ninune na shida gani? Haya we, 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 sisi Watandale, Kinondoni, Mwananyamala, Mbagala, Watemeke.
Bwana mtazamaji wa Timamu TV, nimemalizana na mtu mzima Msaga Sumu. Huyu jamaa kama alivyotaka kuambia ni mkongwe na ushauri wake kwenye game nzima ya Singeli design, kama umoja unatakiwa hivi ili kusongesha mziki uweze kwenda. Kama umoja utakuwa basi mziki hautakuwa na maisha. Endelea kuifuatilia Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, Rosomeka kama Timamu TV. Pablo Mlatini kukupa kile ambacho kinajiri kupitia Timamu TV.